Kazi kibao ofisini. Sasa kulo Uswahili ni pumbavu. Leo nimepata kazi hapa. Hii kazi nimefanya, napeleka hizi faili kule kwa wale majamaa kuwatumia ma email, lakini kwa hadi kweli. Hebu ngoja nipumzike kidogo kwanza. Nipumzike kidogo kitambo bosi apige simu, nadhani nitakuwa nishaamka dakika kama 5 tu hivi. Kidogo tu hapa. Halo, halo. Hey. Hey. Nini sasa? Mke wangu bwana, shida kweli. Nikiwa ofisini sasa kusumbuliwa mke wangu. Tatizo liko wapi? Nimetulia, kazi yenyewe ni ngumu sana kufanya kazi, mambo mengi, twadili na watu sehemu tofauti tofauti duniani. Nini sasa yeye kumfanyia mke wangu? Na basi labda hata kuna kitu cha maana, upuzi tu. Ngoja nimjulie, sijui asemaje, kwa sababu mke wangu ni ana nyodo kweli. Oh. Yes. Hello. Naam mke wangu. Asalamu alaykum bwana. Niko salama mimi, nashukuru bwana. Basi ulikuwa umenishtua, mimi nilikuwa nimetulia, sasa niko zangu ofisini nishamaliza maliza shughuli zangu za hapa na pale. Sio tuna watu mambo dunia ba mambo yetu tutadili mpaka dunia nzima bana. Sasa nilikuwa kuna faili nazipeleka peleka kidogo Pakistani. Naam. Oh, nipitie shopping. Oh, mambo ni kawaida bana baby. Mambo ya kawaida hayo nitapitia tu, sijali bana. Ah, sawa. Oh, sasa ina shida. Sasa nishajua naam, nitachukua lazima niongeze Pampers. Wangu na wewe Pampers sasa sitazifaa wewe. Ehe. Na nitachukua Pampers, kuna toothpick sababu watumia sana toothpick. Naona paka maragwe aga watumia toothpick mke wangu. Watumia toothpick paka kwa maragwe bwana. Asi mitani ni kweli hivyo. Sasa haina tatizo. Wewe nitegee kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika. Hata ndio umeniamsha, kuna kazi namalizia kidogo hapa mke wangu, alafu naja. Hata usijali. Ndio hivyo, kutoka ndio hivyo bwana. Kazi zetu hizi busy busy kidogo. Naam. Sasa ina tatizo. Sawa sawa. Aya. Kimbilie hapo kidogo. Oh no. Fadho naye pumbavu. Ulikuwa na mambo yako ya ofisini ofisini. Lawama tu, ngoja nitoe. Pumbavu. Sasa nenda nao wapi na? Step. Kwani kwa kuja chukua nini? Ofisi ndio sikia kwanza kitu ofisini basi kwa shida. Mara nimepigwa simu sijui mara nimelala. Sasa sijui kwa naenda wapi. Mimi sikuwa sijamaliza kazi, kwa sijamaliza kazi za watu hapa. Fadho nako anaanza kushangaa. Sasa uko enda wapi? Sasa hata uko kwangu kaa nini kwanza?
Jiangalie saa zingine, jiangalie. Mara wewe pale na itabidi utoke hapa sababu kila mara unashangaza shangaza, mara naweza kushika, mara na hata sasa nini na wewe. Kwa draw huko chini, hapa juu niketi, hapa niwe vizuri. Shavunjika jamani. Sipakai tena. Lazima macho peke yangu hapa mara hivi. Mara nini naanguka anguka tu nenda zangu nyumbani mimi.